Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabb irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi ma'suma wala tad'a fina wala minna wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Ij'al allahumma khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma liqa'ik. Rabbana arham ba'athana wa fuk asrana wa tawalla amrana واختمنا بالباقيات الصالحات أعمالنا آمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. أشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أصحاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين وغدوا على حرد قادرين فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون. كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. Tupo bado katika aya hizi za Suratul Qalam ambazo zinatupa picha halisi ya jinsi kazi ya kufanya mabadiliko ilivyokuwa ngumu.
Allah subhanahu wa ta'ala ameumba viumbe wake, sisi wanadamu, katupa uwezo mkubwa wa akili, katuletea na mwongozo. Pamoja na akili zetu tutumie mwongozo wake ili tufikie katika malengo aliyotu. Lakini tunaishi kwenye mazingira ya ushindani mkubwa sana na upinzani wa hali ya juu. Kiubinadamu sote tuko sawa, kimaumbile tumeandaliwa sawa sawa, lakini out ya kuwepo kwetu hapa inatufanya tugawike, wengine wako huku na wengine wako huku. Sasa yule ambaye yuko katika upande sawa, anayekufikia kwenye lengo lililohitajiwa, pia kwake kufikia lengo si rahisi, kwa sababu anakuwa akapita kwenye njia ya kumfikisha kwenye lengo kwenye vizuizi vingi, resistance. Kwa hiyo tukachukua picha hii ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, kazi nzuri aliyokuwa anaifanya na lengo kubwa zuri la kuwakomboa wanadamu, lakini vikwazo alivyopambana navyo ndo viko katika sura kama hii tunayoielezea. Kwa hiyo kuna aya hizi zinamsimulia mtu aliye katika madaraka, yuko kwenye utawala, ambaye yeye na wenzake kama yeye walivyokuwa ni pingamizi kubwa la kutaka kudhibiti kazi itakayowakomboa watu walio wengi, watu wa wenyewe. Lakini hawa watu fulani wakakaa pale kama kizingiti cha kuzuia ukombozi ule, wengi wasinufaike. Tukasema kidogo tuchukue mfano umesimuliwa katika sura nyingine, Suratul Duha, mfano ambao tukiutupia hapa basi biidhnillahi tunaweza tukapata faida. Allah subhanahu wa ta'ala alimleta mtume wake katika dunia hali ya kuwa ni yatima. Kazaliwa mtume huyu yatima kwenye mazingira ambayo yatima hathaminiwi, anakuwa na maisha magumu, na kwa kiasi kikubwa anaweza akafa mapema kwa sababu ya tabu. Wakati huu kila mtu analea mtoto wake mwenyewe, yatima alikuwa hapati haki yoyote. Kipindi hicho ndo akazaliwa huyu mtume. Na watu ambao walikuwa wanajali watoto wao wakati ule walikuwa wakajitahidi sana kuwaendeleza kielimu, wanawatunza watoto wao, tena wa kiume. Watoto wa kike hawakuwa na hadhi wala ilikuwa sio mali kwa mtu mwenyewe, anaweza akamuua akiwa yuko hai. Kwa hiyo watoto wa kiume walikuwa wanatunzwa, wanaendelezwa na wazazi wao. Haki hii mtoto akiwa yatima anaikosa, hana mtunzaji, hana muendelezaji, wala hapati taaluma, hapati kula ya kawaida, kitu tu cha kumwezesha kuishi. Nani atamgharimia apewe taaluma, maadili, afunzwe heshima, ustaarabu? Alikuwa anatelekezwa tu mtoto yatima. Na jengine ndo akapewa huyu yatima maskini, la kuwa jamii kama jamii ilivyo, atakayezaliwa hapo akakulia hapo itabidi aathirike na mazingira ya hiyo jamii. Lakini kazaliwa huyu mtume wetu kwenye jamii iliyokuwa chafu kitabia, chafu kimaadili, lakini yeye akaja na tabia ya aina yake, tabia iliyokuwa mvuto kuliko watu wote. Allah akamkumbusha pale aliposemwa na watu wakubwa watawala walioeneza propaganda mjini kwamba Muhammad kakishakerana na Mola wake na kishamwacha mkono. Allah akamletea hizo aya, alam yajidika yatiman faawa, wewe si tulikukuta yatima lakini tukakulea, tukakutunza, tukakuweka makazi mazuri. Kwa hali ilivyokuwa, kama si msaada wetu, wewe hukuwa wa kupata huduma yoyote. Maana kwanza yeye anatokana na familia maskini, halafu pamoja na kuwa yeye anatoka kwenye familia maskini, kwenye familia yake yule mtu mwenye uzito wa kumtunza hakuwepo. Kila mtu ana watoto wake. Allah anasema faawa, yani awaka Allahu, Allah amekutunza yeye mwenyewe kwa amri yake, maamuzi yake ndo iliyopelekea wewe ukajaliwa, ukathaminiwa, ukatunzwa. Kwa hiyo kama kukutelekeza ilikuwa akutelekeze huko nyuma ulipokuwa si lolote si chochote, hawezi kuja kukutelekeza leo. Usisikilize maneno haya ya propaganda za watu wenye midomo ya kusema na wenye nguvu za maamuzi. Hawezi Mola wako kukutelekeza leo, kukuacha mkono. Wawajadaka dhalan, na Mola wako kakukuta weye mpotevu. Si kama ulikuwa na tabia mbaya au vipi, mazingira uliochipukia yalikuwa yana kila sababu ya kuwa wewe upotee, lakini fahada, Mola wako kakuongoza, kakuhifadhi, kakulinda, ukaja na tabia unique ambayo ni kivutio, mvuto kwa watu wengine kwenye jamii mbaya, lakini weye Mola wako kakuongoza. Kwa hiyo kama kakuongoza kutokea huko, haina maana tena hapa leo alipofikia akuachie. Wawajadaka ailan, na pia alikukuta huko nyuma wewe ni masikini, masikini kabisa, waliokulea masikini, na mwenyewe ndo ulikuwa hali kama hiyo, hujiwezi. Lakini faaghna, kakutajirisha Mola wako, ukaishi katika maisha ya utulivu, maisha ya furaha, maisha ya uchangamfu. Hata hao wenye mali walikuwa wanasimanzi, lakini wewe ukawa ni mtu uliyekuwa vizuri. Kakupa utajiri wa kukinai nafsi yako kwa mujibu wa hali yako na mazingira yako. Na mwingine anaweza kuwa masikini lakini akawa masikini jeuri, anaitwa kwa lugha ya kimjini, masikini lakini jeuri. Na mwingine akawa tajiri lakini akawa tajiri mbovu, yule ambaye hakinai, hatosheki, anakuwa akapata tabu sana mwenzake akipata, yeye anacho kingi, lakini mwenzake akiona anaanza kupata, yeye anaumia. Sasa huyu tajiri anakuwa ovyo. Lakini mtu ambaye anajimudu mwenyewe, kakinai hali yake, anaishi katika maisha ya kuwa kama mtu tajiri. Hizi ni neema tatu ambazo kaneemeshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mola wake ndiye anayemsimulia, si kumsimbulia. Anamwambia, nilikuneemesha kwa neema hizi, nilikutoa kwenye uyatima na nikakutunza, na ulikaa ulikulia kwenye jamii mbaya nikakuhifadhi, na ulikuwa kwenye kiwango cha chini cha maisha, kiwango cha umaskini, lakini pia nikakufariji kutokana na umaskini wako, ukaishi kama mtu mheshimiwa, mtu mwenye kujipata. Hayo yakumbuke, kwako iwe somo, na pia haya kwako iwe dira ya kukuongoza kwenye haya majukumu yako mapya ya sasa. Kwa hiyo yale ilikuwa matatu ni kukumbushwa Mtume neema alizoneemeshwa, na baada ya kukumbushwa zile neema akae nazo kichwani, awe anazikumbuka, akapewa na nyasia tatu, yani Allah akamuhusia wasia tatu kampa. Wasia alizompa akamwambia, kama nilivyokufanyia wewe haya kwenye hali ngumu kabisa, mpaka sasa wewe ni mtu mwenye pawa, kauli yako inaheshimiwa na watu kwa madaraka ulionayo na cheo chako. Hakusemeshwa kupewa wasia hizi Muhammad kama mtu tajiri mwenye uwezo, yeye awalishe mayatima wote na awatunze na wahudumie masikini wote awanyanyue. La, hapa anaambiwa, anapewa maagizo kwa sababu au kwa madhumuni au kwa niaba ya wadhifa au cheo alichonacho, kwamba yeye sasa ni mtu ambaye anaongoza jamii yenye watu wengi, kauli yake inafuatwa na wengi, shida za wengi zinategemea zitatuke kwa kupitia wadhifa wake yeye. Kwa hiyo hapo ni post aliyokuwa nayo ndiyo iliyokuwa inapewa maagizo hayo. Fa amma alyatima fala taqhar, ama yatima yoyote chini ya uongozi wako asidhalilike kwa sababu ya uyatima wake. Kama wewe nilivyokutunza ulipokuwa yatima, na sasa una madaraka, Uko on power. Kwa hiyo kwenye madaraka yako asidhalilike yatima yoyote. Uongozi kazi ngumu sana, sio mchezo. Usione watu wanapita mitaani kuuomba, jamani, msiniangushe we, msiniangushe, nipelekeni, nipelekeni, naomba kula zenu, naomba kula zenu. Hata akipewa tena yeye ndo anakaa anakula tu miaka 5, 10, anakula tu hashibi. Kaomba kula, basi akishapewa kula yeye anakula. Hata anasahau ile maana ya uongozi. Pia anadharau maana ya jukumu alilonalo. Hata Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alisema, innakum satahrusuna ala al-imara, nyinyi watu nyinyi mtakuja kuwa na tabia ya kukimbilia, kugombania uamiri, ukubwa, lakini fasatakunu nadamatan yauma alqiyama, ukubwa wa mtu utakuja kuwa ni majuto makubwa siku ya Kiyama. Raha yake hapa hapa tu uone hivyo hivyo, lakini nyinyi mtakuja kukimbilia uamiri, uongozi, mupewe uongozi kwa kuuomba. Wasatakunu nadamatan yauma alqiyama, na hatimaye siku ya Kiyama itakuja kuwa ni majuto. Unakuja kujuta mahala ambapo kujuta hakusaidii kitu. Kwa hiyo huyu mtu kapewa jukumu hili, macho ya watu, masikio ya watu, nyoyo za watu, vyote vinamuelekea yeye. Si mnaona mambo yanayotokezea katika miji, vijiji? Mtu akishatanzwa na mambo, lawama yake ya kwanza, rais gani huyu anatutesa namna hii? Serikali gani iliyoko hapa? Kwanza anakimbilia kulaumu uongozi, hata kama sababu ilikuwa ni yeye mwenyewe. Lakini ndo anasema Waswahili, mkubwa jaa. Kwa hiyo wadhifa wake aliyopewa huyu bwana, anaambiwa chini yake kwenye wadhifa alionao asidhalilike mtu yatima kwa sababu ya uyatima wake. Kama wewe unapewa wewe uwe kiongozi na unapewa hiyo iwe ni national agenda, kwa dhamana yako tunataka ushughulikie suala hili, asidhalilike mtoto yatima katika nchi hii. Kwa hiyo inategemea uwezo wako wa kubuni, kusimamia, kukagua, kuamrisha, kukataza, kwamba mradi weye uwe unajua data kamili, takwimu zilizokuwa ziko hai. Kuna mtu yoyote yatima katika eneo hili na sababu za uyatima wake, mazingira aliyo, tutamsaidiaje? Ili ni jukumu lako umepewa. Kwa hiyo na Mtume akaambiwa, fa amma alyatima fala taqhar, ama mtoto yatima usimkemee, usimdhalilishe. Sio kwamba yeye binafsi kama yeye awe anawakemea mayatima wote au anawadhalilisha wote. Chini yake yeye asidhalilike mtoto yatima. Ataandaa mkakati upi? Mpango kazi gani ataandaa kudhibiti suala la kudhalilishwa mayatima kwa sababu ya uyatima wao? Hii kazi yake, na Mtume amelifanya hilo. Kauli zake ambazo ana uhakika zinaheshimiwa na watu wanaomfuata ndizo zilizotatua matatizo haya. Kwa mfano, utakuta anatoa hutuba alafu anawasisitiza sana watu kuhusu kuangalia mayatima. Anasema ana wakafilul yatimi hakadha yauma alqiyama, au ana wakafilul yatima kahataini yauma alqiyama. Nani atadhamini kumtunza yatima? Atakayeweza suala la kumtunza yatima, mimi naye siku ya Kiyama tutakuwa kama hivi vidole viwili, tuko hivi na hivi jirani. Yani hilo jambo litakuwa na malipo makubwa kwa atakayelifanya kwa ajili ya Allah. Na kwa sababu anaheshimiwa, mtu ananyang'anyia yatima, nipewe mimi, nataka mtoto yatima, nataka. Tatizo hili likawa already solved. Maelekezo yake kwa watu ambao wanamuheshimu na wanamsikiliza yalikuwa yanaweza kutatua matatizo. Hotuba zake si kama akitoa zinaishia hewani, watu wakizi-implement zinatatua matatizo au zinaleta faida na maendeleo. Wadhifa wake aliutumia vizuri huyu bwana. Kwa hiyo si kama aliambiwa mayatima wote waliofiwa na baba zao huko mitaani, mijini na vijijini Waje kwako uangalie? Hapana, maisha yasingekuwa mazuri. Lakini kwa wadhifa wake atatue tatizo la watu kuondokewa na wazazi wao wakaishi katika idhilali na wakakosa haki zao za msingi. Wa amma saila fala tanhar, na ama mwenye kuomba kwa sababu ya shida zake na umasikini wake, usimkemee, usiangalie kwamba huyu kwa nini anaomba, nimemchukia, ukaanza kumkemea tu, kumtia motoni, weye hivi weye hivi. La, hili ni tatizo, hili ni gonjwa, na weye ndo daktari, ndio mtatuzi wa hili tatizo, lipatie dawa. Na naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam agizo hilo mezani kwake, kwenye meza yake ya utawala akalifanyia kazi. Lakini haya tunasema siku zote, watu wanaishia kumsifia tu, wanamsifu tu Mtume, hawamfuati. Watu tunamsifu sana, haswa kwa sisi tunaopenda sana kujumuika mwezi aliozaliwa, kuadhimisha kuzaliwa kwake kwenye maulid. Tunaishia kuimba tu, tukasema mtume huyu wayuhibbu alfuqaraa walmasakina, alikuwa akawapenda sana mafakiri na masikini, kuwa wao na yeye wako karibu, anawapenda sana. Alama ya kuwa anawapenda, yajlisu maahum, yeye mwenyewe mtume kama kiongozi mkubwa wa nchi alikuwa haoni tabu kukaa vikao na watu masikini, akaongea nao. Yajlisu maahum, anakaa nao kwenye majlis, kwenye vikao kudiskasi mambo, watu masikini na mafukara. Wayaudu mardahum, na wakiugua, akisikia fulani anaumwa masikini au fukara, anakwenda kwake kibandani kwake kumkagua maradhi yake. Wayushayiu janaizahum, alikuwa mpaka mazishini kwao, kafa mtu fakiri aye ohe, anakwenda mtume mazikoni kwa mtu fakiri masikini. Yeye ana wadhifa wa juu, lakini hawa pia kwake ni watu muhimu. Wala yahqiru faqiran, hakuwa na tabia ya kumdhalilisha mtu fakiri kwa sababu ya ufakiri wake. Adfahu alfaqru wa ashwahu, alikuwa ni mwepesi mtume wa kujitahidi kumuondoshea mtu fakiri ufakiri wake, japo kwa kumshauri tu au kumpa jukumu au kazi ya kufanya. Wengi akawatatulia matatizo kwa njia hiyo, yeye mwenyewe kwa kauli yake au kwa agizo lake analolitoa kwa watendaji wake, wasimamiaji wa mambo katika majimbo, mikoa, wilaya, kwa mifumo yetu ya sasa. Yeye kama president ofisini kwake alilitatua tatizo la umasikini. Kaanza na watu wengi walio masikini, lakini sera zake za kazi zilivyokuwa nzuri, baadaye hata kama baadaye yeye kufa, lakini Waislamu waliishi duniani hapa kama watu wenye hadhi ya kwanza. Alikuwa anawatatulia matatizo yao ya ufakiri, mafakiri, anawapa ushauri namna gani wanaweza wakapata msaada wa kuondokana na ufakiri, na alikuwa ni mshauri mzuri au ni mtu mzuri wa kuwapa nasaha. Hayo yanaishia kumsifu tu. Watu wa sasa hawafanyi. Hata yeye akipewa mali nyingi za watu masikini Waislamu, anazibinafsisha zinakuwa zake yeye. Tasikia tu kesi watu wanauza viwanja vya wakfu, wanauza nyumba za wakfu, nani kauza, kilichouzwa kimeenda wapi? Kwa hiyo watu wanapoteza vyao, badala ya kutafutiwa vingine wakapewa, wakajinyanyua, basi vilivyokuwa vyao vinaharibiwa, vinapotea, wanazidi kukaa kwenye umasikini. Aibu kwa Waislamu katika nchi yetu kama hii iliyojaa neema, ukasikia watu wengine wanakufa njaa, wanakosa kula hata mlo mmoja wa kutwa. Wengine wanakufa kwa maradhi yanayotibika kwa sababu tu hawana gharama za matibabu, na wengine utaona wanakwenda utupu kwa kukosa gharama za kujivalia nguo. Wakati wengine anavaa nguo moja kwa mwaka hairudii tena, kaipenda kanunua, baada ya kuivaa kavaa mara moja, imemchukia ndo basi. Mwingine hana, aliyekuwa juu hamwangalii aliyopo chini, kwa hiyo anakosa kushukuru neema za Allah. Mtume alilitatua tatizo hili akiwa katika office kama kiongozi. Wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, na ama neema za Mola wako zisimulie.
Tukirudi nyuma kidogo, tumesema kaambiwa neema tatu kaneemeshwa. Ya kwanza alikuwa yatima akatunzwa, kwa hiyo akapewa agizo na yeye awatu. Neema ya pili.